Wa 12. Lengo kwenye darasa la mkakati wa wanafunzi wanaorudia mtihani wa taifa, tunahitaji mwanafunzi asirudie kamwe makosa aliyoyafanya mwaka jana. Na mwaka kesho tunapoanza Januari, hao wanafunzi wanaendelea masomo ya kidato cha 4 wakati wakifanya marudio ya kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Msikilizaji wangu, hili ni darasa la mkakati. Na kwa nini tunaita darasa la mkakati? Wanafunzi wote wanaoingia kwenye darasa ile, ufaulu wao kila mwaka ni mzuri kuliko wanafunzi wanaosubiri Januari. Nikuombe sana unanisikiliza. Inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini hawa kila mara kwa mara wanatuletea taarifa za usomaji. Ninamuona kijana wako ambayo yuko hapo nyumbani, kesho yake ikiwa haina matumaini kama ana cheti cha kidato cha 4 na kama atakuwa hajapata elimu ya juu. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa ushindani, ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Inawezekana ukamwandaa kijana wako kuwa mtumwa uko mbeleni. Mpe kijana nafasi ya kurudi shuleni, lakini ambacho tunakisisitiza sana, mpe nafasi ya kurudi shuleni, lakini shule yenye uwezo wa kumlea kitaaluma. Ukonga Skillful, tunamshukuru Mungu. Tunaendelea kufanyika daraja na tuna uhakika kwamba kila mwanafunzi anayekanyaga kwetu anakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya vizuri sana. Kwa hizo huduma mbili, ya kwanza ambayo ni wanafunzi wenye matokeo ya kuanzia C3 zozote zile kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 na cha 6.
Fuatilia Ukonga Skillful
Lakini ya pili ambayo ni daraja. Sawa, hatutatoa siri, lakini sisi hili wazo tunamshukuru Mungu kwamba limekuja. Tunasema ni daraja la wanafunzi. Wanafunzi wengi hushindwa kufanikiwa kwenye mitihani yao kwa sababu ya kukosa maarifa. Kuanzia tarehe 19 mwezi wa 8, hawa wanafunzi watakuwa na takribani mwezi mmoja au miwili. Wakipata semina hii, tuna imani wanaenda kutimiza andiko la Biblia lililosema umeumbwa kichwa wala si mkia. Na mada ya mwisho itakuwa ni usomaji bora kwenye muda wa mwisho. Hawa wanafunzi hawa, na we msikilizaji wangu, kama utakuwa ulisoma, kuna muda unapoelekea kufanya mtihani, na sasa mtihani wa taifa, kuna muda ubongo unachoka. Kuna muda wanafunzi wenyewe wanatengeneza pressure. Kuna muda mzazi mwenyewe anamuongezea pressure mwanafunzi. Kuna muda hata shule inamuongezea pressure mwanafunzi. Na ndio maana tuna topic moja ya mwisho ambayo itakuwa inazungumzia mbinu za usomaji dakika za mwisho au.